Sifa kubwa ya uzalishaji wa mazao ya mahindi, maharagwe na mpunga iliyopo mkoani Rukwa inaelezwa kuwa bado ni kwa kiwango kidogo. Kutokana na changamoto hizo, hivyo Baraza la Kilimo hapa nchini linaona ufumbuzi wa swala hilo ni kutumia wakulima wenyewe waliopewa mafunzo kwenye mradi wa Piata Tija katika kutatua baadhi ya changamoto hizo kwenye maeneo yao.
Mifumo ambayo tumejaribu kuweka, tumeweka hawa tunaoita wagani kazi au VBA, ambao wao wenyewe wanatokana na wakulima, ni wakazi wa maeneo husika katika vijiji husika, ambao wamejengewa uwezo wa kuweza kununua pembejeo kutoka kwa wasambazaji pembejeo wakubwa, ambao wanaweza kupata mikopo kutoka taasisi za kifedha au hata kupata mikopo kutoka kwa hawa wasambazaji wa pembejeo na kuwawezesha kuwafikia wakulima wengi zaidi. Hawa
Kwamba kuna wagani kazi ambao wamefundishwa na mradi ambao wako karibu zaidi na wakulima. Kwa hiyo kwa kuwepo kwao wameweza kupata biashara, lakini pia wameweza kuwasogezea wakulima pembejeo ambayo imechangia sana katika kuongeza uzalishaji wa mazao yao. Na
Swala la soko limekuwa likizungumzwa na wakulima kila msimu. Je, mradi huu wa Piata Tija umewasaidiaje wakulima kuweza kujisimamia wenyewe kwenye swala la masoko ya mazao yao?
Kamati katika maeneo ambayo tumefanya kazi ambazo zitakuwa zinaendelea kushughulikia masuala ya masoko kwa ajili ya bidhaa zao. Lakini pia tuweza kuwaunganisha wakulima na wadau wengine, hususan wasindikaji, watu wa huduma mbalimbali kama vile pembejeo, huduma za fedha, mabenki. Kwa hiyo
ushirikiano wa wadau na serikali unatajwa kuwa ni muhimu katika kuongeza tija kwa mkulima mkoani Rukwa.
Wakulima wengi wamefanya mabadiliko ya kifikra na sasa wametoka kwenye eneo ile la mazoea, kulima kwa mazoea, uzalishaji wa mazoea, na sasa wamefikia katika uzalishaji wa tija.
Walikuwa masuala ya huduma za ugani, lakini ugani pia haukuweza kutosha, waliweza kuongeza pia huduma ya masuala ya uhifadhi wa mazao. Uhifadhi wa mazao huu umefanyika kwa kutengeneza maghala mbalimbali. Katika mkoa wetu wa Rukwa wametengeneza maghala matatu na kila ghala lilikuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 660, lakini bado kuna maghala 18 ambayo yalikarabatiwa.
Mradi wa Piata Tija mkoani Rukwa umelenga kuwapa elimu ya ugani wakulima na kuwawezesha katika kukabiliana na changamoto za kupata pembejeo, masoko na hata hifadhi ya mazao yao, ukiwa ni ushirikiano pamoja na mashirika ya Miko Britain chini ya ufadhili wa AGRA, ambapo zaidi ya wakulima 65,000 wamefikiwa na mradi huo. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.